Uchawi mkaupeleka usafini, yani lavalava hata imbe vipi haonekani. We mchawi pita huku.
Huo ni mstari ambao Dulla Makabila alimaliza nao kwenye ngoma yake ya Pita Huku, akizungumzia jinsi ambavyo uchawi umeenda mpaka usafini, Lavalava hata aimbe vipi haonekani. Sasa Lavalava bwana amelijibu hili, ameulizwa na waandishi wa habari kule Kenya. Unafahamu alikwenda kule kwa ajili ya show. Sasa waandishi wa habari kwenye press conference wakamuuliza Lavalava kuhusu jambo hili, na majibu yake sasa baada ya kuulizwa yalikuwa kama hivi.
Swali specific kidogo, kuna wimbo wa Dulla Makabila umeweza kutoka unaitwa Pita Huko. Ushausikia? Na wewe pale ndani umetajwa akisema kwamba uchawi umepelekwa hadi usafini, Lava Lava, yani hata imbe vipi bado ya
Yeah. Dulla Makabila na hata na yake alinipigia. Yaani yeye kabla ya kufanya jambo lolote akitaka kuhusiana na mimi ataniambia, nataka nikuimbe na nini na nini na nini, kwa sababu vile wimbo sijapata bahati ya kusikia. Yaani kwa sababu nilijua kuna namna akasema sitaki kusikiliza, lakini watu wamekuwa wananitagi na lakini Dulla Makabila ni mtu wa masiala, mimi natania naye sana kwa akisema kitu that means kuna utani pia, lakini kuna ujumbe pia anafikisha, sio mbaya. Unajua kila picha ambayo anajenga hata wewe kwenye maisha yako ya kawaida, kuna watu jinsi wanavyokuona na nini, kuna watu wanakuona hivi, kuna mwingine anakuona hivi, so yote ndio hiyo ndio maisha, nasema ndio mambo anazungumza. So wewe usifuatishe sana kinachozungumzwa sana, wewe focus.
Na wimbo wake unaozungumzaje? Maana juzi ameitwa Basata, lakini akaambiwa kuna vipande pale havitoki. Kwako wewe unauonaje wimbo kama wimbo?
Mimi sijausikiza wimbo lakini wimbo mkali nasikia kwa sababu watu wanauzungumzia sana, na kama ni mkali hivyo ambao watu wanazungumza, basi ni kazi nzuri amefanya.
Unasikia?
Yes.
Ukiona labda msanii ama influencer kama Mwijaku anaongea vibaya kukuhusu, na ni brand ambayo mwenyewe umeijenga kwa miaka mingi, alafu msanii kama Dulla ama Mwijaku anaongelea vibaya kuhusu brand yako, wewe unajisikiaje? Unahisi kwamba wewe unajihisi vipi? Kwa sababu ni kitu ambacho mwenyewe umekifightia for long, alafu mtu from nowhere anakuja anaongelea kitu negative kwako, wewe kwako unahisi vipi?
Hamna Mwijaku sichawa. Mwijaku chawa. Kwa hiyo akiongea mtu achukulie serious, ndio maisha yao wanaamua, wao wanapata riski na ni kupitia sisi. Alafu hamna mtu ambaye unasema eti leo doubt kwa sababu unasemwa, watu wanasema wasanii wengi, Mwijaku atamsema Diamond, Mwijaku atamsema nani, Mwijaku atamsema nani, kwa sababu tu ya kuchangamsha mitandao, hawako serious kama watu wanavyochukulia. So wale waache tu waishi hivyo, wale ni machawa.
Nafikiri watu wengi walikuwa wanatamani kujua kwa upande wa Lavalava atajibu vipi akiulizwa kwa hiki ambacho pengine Makabila amekiimba kwamba Lavalava hata aimbe vipi haonekani, na hapa akitupa lawama kwa mchawi kwamba uchawi umeenda mpaka usafini na kupelekea kwamba Lavalava hata aimbe vipi haonekani, na majibu yake yalikuwa ni kama hivyo. Sawa, nikuachie wewe uniambie mtazamo wako ni upi kwa hiki ambacho Lavalava amekijibu kulingana na Makabila alivyomuimba. Tuambie maoni yako ni yapi, umemsikia hapa, lakini kubwa kabisa ni kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah. Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah.